Habari za siku, wasikilizaji wa Dostaja Daily Tips. Karibuni tena siku ya leo, tuendelee kupata dondoo mbalimbali kuhusu maisha, afya na tiba lishe. Wale wageni ambao hamja subscribe, fanya kusubscribe, tuendelee kujifunza pamoja. Lakini msisahau kushare na wengine, like pia kucomment. Leo tutazungumzia swala zima la kula kucha. Hili swala la kula kucha ni swala zito tu, na asilimia kubwa ya watu wengi wanakula kucha. Na sometimes nadhani kuna baadhi ambao wanajiuliza, je, sasa kwa nini nakula kucha? Alafu unakosa jibu. Sasa tujiulize, je, utaachaje kula kucha? Lakini je, dawa ya kuacha kula kucha ni ipi? Lakini mara nyingi kwa sababu hakuna mtu ambaye anaweza kutuhukumu wale ambao tunakula kucha na unaona sipati madhara yoyote, basi mtu anaweza asifanye effort ya kuweza kuacha kula kucha. Lakini tuone ni kitu gani ambacho kinaweza kikawa kinasababisha mtu akawa anakula kucha mpaka anakuwa mtu mzima. Karibuni tujifunze kwa pamoja kuongeza maarifa ya mambo haya ili kutusaidia tuweze kuendelea kuishi maisha ya amani na furaha. Tatizo la kula kucha limekuwa likiwakabili watu wengi, na endapo ikitokea mtu anakula kucha mpaka ukubwani na anapojaribu kuacha inashindikana kabisa. Basi ni rahisi kujihisi kuwa na kasoro fulani, na wakati mwingine kujihisi kwamba kuna hali fulani inayomsukuma mtu kufanya hivyo, hatimaye inamfanya anapoteza ujasiri. Kula kucha ni kitendo ambacho mtu anakuwa katika hali fulani ya kiakili, au linakuwa ni kama tatizo la kisaikolojia naweza kusema. Kwa sababu saa nyingine unajikuta unakula kucha maybe ukiwa na mawazo au kama unafikiria kitu fulani kwa kina, unajishangaa tu mdomo umeshakimbilia kinywani. Ama saa nyingine hata kuona aibu, kuna mtu mwingine akiona aibu anaweka vidole mdomoni anakula kucha. Saa nyingine kuna hali ya upweke au mtu mwingine akiwa na huzuni anajikuta anakula kucha. Kwa hiyo hizi situation zinatofautiana kati ya mtu na mtu. Na mara nyingi sana mtu anayekula kucha sio kwamba unakuta anafanya makusudi. Kuna saa kabisa unajikuta unakula kucha bila wewe kutarajia, afu unakuja kujishtukia, kumbe natafuna kucha. Kwa hiyo ni jambo ambalo linakuja saa nyingine kama ukiwa yani unakuwa saa hiyo kama hujifikirii wewe, yani akili kama zinakuwa haziko hapo. Kwa hiyo unakuta ni ngumu saa nyingine kujicontrol kuacha. Kwa hiyo unapojikuta tayari ushapunguza kiwango kikubwa cha kucha ndo unashtuka, au saa nyingine kuna wale wanakula kucha mpaka anatoka damu. Haya, atasema leo sili kucha, lakini kesho pakikucha anajikuta ameshatafuna. Kwa hiyo ni saa nyingine ni tatizo la kisaikolojia la kula vitu ambavyo haviliwi. Kwa sababu kuna watu wanakula tofauti na kucha, wanakula vitu vya ajabu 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 sana. Kuna mtu mwingine anatamani kula kucha, kuna wengine wanatamani kula udongo, wengine wanakula sindano, wengine wanakula glasi, makaratasi. Ushai kuona hata mtu akikuta tu karatasi anatafuna, akikuta kalamu ukimpa kalamu anatafuna. Yaani kitu chochote tu alichoshika mkononi anaweka mdomoni. Yaani ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Yaani tuseme ni kisaikolojia zaidi, kwa sababu saa nyingine mtu unakuta afanye makusudi, inatokea tu anajikuta tayari kile kitu alichoshika kinaenda mdomoni. Kwa hiyo ndio sawa sawa na huyu mtu pia anayekula kucha. Kuna baadhi ambao wanakula kucha kutokana na tabia aidha ya ndugu au jamaa. Kipindi anakuwa alimuona mtu anayeishi naye anakula kucha, unajikuta naye ameiga, ameanza kula kucha. Lakini kuna ambao wanaanza kula kucha tu wenyewe bila sababu. Unaweza kukuta hakuna memba wa familia hata mmoja anayekula kucha, afu akajikuta ni yeye peke yake anakula kucha.
Kwa hiyo tabia ya kula kucha haina tofauti sana na tabia ya kula vitu vingine kama hivyo kalamu. Kuna watu wana tabia ya kutafuna ulimi, ng'ata ng'ata meno. Kwa hiyo ni tabia ambazo kwa kweli ukiziangalia ziko kisaikolojia zaidi. Na tuone namna gani mtu unaweza ukajaribu kuweza kuacha kula kucha. Je, unaweza ukafanya nini ili kupunguza hilo tatizo la kula kucha? Kuna sababu ambazo zinaweza zikamsababisha mtu kula kucha. Hapo nyuma nimeshaongea kwa ufupi, lakini msongo wa mawazo, stress. Unaweza ukawa mtu anakula kucha kwa sababu ana stress, lakini pia unaweza ukawa unajikuta unakula kucha ukiwa na uoga, haswa pale unapotakiwa kufanya vitu vikubwa, kitu ambacho hujakifanya katika maisha yako, lakini inakubidi sasa ukifanye, unapata uoga, unajikuta unatafuna kucha. Jambo lingine ambalo linaweza kukusababisha ukajikuta unaanza kula kucha ni kukosa kitu cha kufanya. Uko bored, huna jambo ambalo linakushughulisha, unajikuta unakula kucha, lakini kutokuwa comfortable na tukio linaloendelea au na wakati ulionao. Unaweza ukajikuta kuna mahali umeenda, kuna jambo linaendelea, lakini wewe umekuwa bored, yani hujalifurahia. Kwa hiyo unajikuta unatafuta shughuli ya kufanya, shughuli ya kukeep busy. Kwa hiyo unajikuta unakula kucha. Unapokula kucha ndio inakusababisha unakuwa tu uko busy na kula kucha badala ya kuconcentrate na kile ambacho kinaendelea mahali pale. Hebu tuangalie madhara ya kung'ata kucha. Kuhamisha bakteria kutoka vidoleni mwako kwenda mdomoni. Tunajua kabisa mikono inashika vitu vingi, na sio muda wote ambao unaweza ukapata time ya kusema unaosha mikono. Hata utaratibu wa kunawa mikono haswa haswa ni kipindi cha corona ndo watu wengi tumeanza kunawa mikono mara kwa mara. Lakini unajikuta maybe umepanda daladala, hiyo public transport, umeshika viti, umefanyaje, afu unatoka hapo kwa sababu lile jambo la kula kucha ni la kitu ambacho kinakuja automatically. Unajikuta unakula kucha lakini umeshashika sehemu nyingi ambazo ni chafu, kwa hiyo unahamisha bakteria, wadudu, wachafu kutoka kwenye vidole, kwenye kucha unawapeleka mdomoni. Hiyo ni hatari sana. Lakini pia mizizi ya meno kulegea, hasa kama kucha ni ngumu sana. Jamani, kuna watu wanakula kucha mpaka za miguu. Anakaa anakunja mguu vizuri sana na anakula kucha za miguu. Sasa kucha za miguu ni ngumu pia, lakini hata kuna watu wenye waliobarikiwa kucha ngumu za mikono. Kwa hiyo jinsi unavyofanya ile ikawa sehemu ya maisha yako, kila siku unakula kucha, kila siku unakula kucha, mwisho wa siku unalegeza mizizi ya meno. Lakini pia kutoka damu kuzunguka vidole, kuna watu wanakula kucha mpaka anatoa damu hawezi kufua. Kwa hiyo hiyo ni athari mojawapo. Au kupata vijinyama kuchomoza pembeni ya vidole. Vinyama vinatochomoza pembeni ya vidole, vinauma hatari. Jambo lingine ambalo unaweza ukapata ni vidole kuvimba na kutunga usaha, hata kusababisha maumivu makali. Vidole vinatunga usaha, kuzunguka yale maeneo unayong'ata ng'ata yale. Mtu anang'ata mpaka anafikia mizizi ya kucha kule, nakuta anaweza akashangaa ametunga usaha. Kwa hiyo ina maana usaha ule utakuwa hautokani na usaha tu peke yake, ni kutokana na majeraha yale ambayo umeshayatengeneza kwenye vidole, hatimaye wameingia wadudu, hatimaye unajitengenezea vidonda ambayo hayana sababu. Kuacha kula kucha inawezekana lisiwe jambo jepesi, ni mpaka uwe umenuia, umejikana nafsi kabisa, na umechoshwa na maumivu, umechoshwa na kutoka damu kwenye kucha. Sasa unaweza ukajaribu kufanya yafuatayo, lakini uwe na nia, lakini pia uchukie kile kitendo cha kula kucha, then fuata hatua zinazofuata ili uweze kuacha kula kucha. Hakikisha muda wote mikono yako ina kazi ya kufanya ama imeshikilia kitu. Hiyo itakusaidia usipate nafasi ya kung'ata kucha. Yaani fanya mikono inakuwa busy na kufanya shughuli tofauti tofauti, lakini Jitahidi muda wote. Kama wale wanaopaka rangi, unaweza ukapaka rangi, inaweza ikakusaidia pia kupunguza kula kucha. Kwa sababu kila unapojaribu kung'ata, unasikia harufu ya rangi ile, unaweza ukaacha. Lakini pia unaweza kujipiga picha, kuona kucha zako wakati unakula kucha zikoje, halafu ukajipa zoezi la kwamba nataka kufuga kucha, then ukapiga picha pale kucha ambazo zinakuwa zimeota vizuri, halafu linganisha hizo picha mbili uone kwamba je, hivi ni sawa au sio sawa. Kwa hiyo jipe muda, lakini tumia vifaa pia vya kusafishia kucha. Jitahidi sana. Ukitaka kula kucha, hebu jikataze. Alafu hakikisha una zile nail cutter, una vile vidude vya kusugulia kucha, alafu wewe unazitengeneza kucha zako vizuri, unakata alafu unazisawazisha. Alafu kuwa busy, usikae idle. Kucha nzuri zinapendeza sana sana. Na wewe kama ni mzazi, ina maana utashindwa kumkataza mtoto asile kucha kama na wewe unakula. Kwa hiyo jitahidi, jichallenge uweze kuacha kula kucha ili usijisababishie matatizo mengine ya kupata maumivu makali. Karibuni sana, muendelee kufuatilia channel yetu ya Dostaja Daily Tips. Wale wageni waendelee kusubscribe, comment topic ambayo unatamani tuiongelee, lakini tuendelee kushare na wengine ili waendelee kujifunza. Karibuni sana sana sana, nawapenda, asanteni kwa kutusupport. Tutaendelea kujifunza mambo mazuri ambayo yatatusaidia katika maisha yetu ya kila siku. Karibuni